Sasa kama wewe ni afisa elimu, mwalimu mkuu, mwenye uongozi wa kamati ya shule, mkurugenzi ambaye wanafunzi wanakuja kwenye halmashauri yako, unaenda likizo Januari, hujapokea wanafunzi, hujui watakaa wapi. You are not serious. Lazima wote tu, hata mimi mwenyewe sina likizo hapa. Kabisa, sio kipindi cha kufikiria. Sisi tuna majukumu tofauti. Unapokuwa kiongozi, watu matatizo yao yanakuwa yako. Sasa sisi tunapokea jamii kubwa inaingia, wanafunzi wanakuja hawa. Lazima tufikirie, mimi nizunguke, nikague, nijiridhishe. Mahali pa kuweka msisitizo tuweke msisitizo. Kwa hiyo watabidi wavumilie kidogo watumishi wote katika kipindi hichi kifupi cha mpito, tumeshakubaliana. Kwa hiyo baada ya hapo tutaangalia likizo zitaendelea kuwepo, lakini kazi kubwa tufanye kazi ya wananchi.
Sawa sawa. Ipi mipango yako mingine ambayo umejikita zaidi katika kuimarisha mkoa wako?
Ya, tuna mipango mingi na labda nitoe tu midogo tu michache kwa ufupi. Kwanza ni yangu pamoja na uongozi mzima wa mkoa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi ambacho tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015. Tunataka dhahabu iweze, matokeo ya uwepo wa dhahabu katika mkoa wa Geita yaonekane kwenye maisha ya kawaida. Mtu akiingia kwenye mkoa ajue mkoa huu kweli unafanya nini? Una dhahabu. Lakini matukio haya tunataka yaonekane kwenye huduma za jamii, za kijamii, zahanati, vituo vya afya, kwenye mambo ya elimu, uwekezaji mkubwa ufanyike kwa fedha inayopatikana. Kwa hiyo mimi miongoni mikubwa ni kusimamia vizuri matumizi yote yanayopatikana ya fedha katika kuhakikisha yanayobadilisha mji. Lakini kubwa pia tunataka tuhakikishe viwanda vinakuwepo vya kutosha. Kuanzia na viwanda vidogo vidogo, vingi vitakuwa ni viwanda vidogo, kwa sababu bidhaa nyingi ambazo tunazipokea zinatoka nje ya mkoa wetu. Lakini halmashauri imekuwa ikitenga fedha miaka mingi kwa ajili ya vijana, kina mama vijana, mara sabuni. Sasa hii sabuni tunataka tuone sasa inapitia kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwa tuna kampeni pia kufungua supermarket yetu, lakini tutaita kwenye duka jina la kikwetu huku juu. Inaitwa Eduka Lise. Kwa hiyo kutakuwa na supermarket maalum inaitwa Eduka Lise.
Tafsiri yake?
Maana yake ni duka letu cha nyumbani, tunataka tukuze vya nyumbani. Tutataka tuone wakulima wa mpunga walioko Chato wanatengeneza mpunga wao kutoka shambani, unapitia kwenye mitambo, mnyororo wa thamani, wanaupaki, wanaufungasha kwenye kifungashio chao ambacho kimekubalika kizuri na umepitishwa na mamlaka zote husika. Sasa wanauleta kwenye lile duka. Kwa hiyo watu wanajua huu mchele ni zao la kutoka wapi? Chato. Tunataka pia wilaya ya Nyang'hwale na watuletee product yao pia, tunaweka kwenye supermarket. Tunataka wakulima wa mahindi pia walioko popote, labda Mbogwe nao na kiwanda chao cha kusaga, wafue na vifungashio vizuri, watuletee chakula. Lishe pia ziletwe kwenye supermarket yetu. Tunataka kama tunahitaji mahitaji ya sabuni za kwenye maofisi, watuletee nazo zipitie kwenye mchakato sahihi, ziweze kuingia kwenye duka kwa ajili ya kuweza kutumika. Sasa kila kama kutakuwa na mahitaji ya baadhi ya mashine, sasa halmashauri zile fungu walizoweka zile fedha sasa zitumike kumaliza hawa watu, hivi vikundi vya kina mama, vya vijana, walemavu ambao tayari walishaonyesha mkakati mzuri tu wa kutengeneza bidhaa yao. Tunataka bidhaa yao isimamiwe vizuri, iingie sokoni. Mimi kazi yangu ni kampeni kubwa ya kuuza hizo bidhaa, na tutakuwa na kampeni ya kupenda vya kwetu, tununue vya kwetu tuweze kuvitumia.
Okay, sawa sawa. Wewe ni kati ya viongozi ambao waliaminiwa na Rais Magufuli kuanzia kuwa mkuu wa wilaya, lakini kwa muda mfupi ukapandishwa kuwa mkuu wa mkoa. Ni changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo kwa kipindi cha awali na unajivunia hivi sasa unasema nilizikuta Geita lakini nimezitatua mpaka sasa?
Mimi naweza nikasema ni kumwamini Mungu na yote yanawezekana. Ukimwamini Mungu yote yanawezekana. Unapopata imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais, ni imani kubwa sana ambapo mwanadamu anaweza akapatiwa. Ni kiongozi mkubwa katika nchi, na Watanzania wote tunaamini Mungu ametuletea Nabii katika nchi yetu wa kututoa mahali tulipo kutupeleka mahali bora zaidi kabisa. Anazungumza kila mahali, watu wanazungumza. Sasa kupata fursa hiyo ya kutumika ni heshima kubwa sana kwa nchi. Sasa tukijiangalia, mimi ni mtoto wa maskini, tumetoka kwenye familia ambazo Mungu anafahamu mwenyewe. Sasa unapopewa fursa vile ya kutumika, ni kwamba Mungu akusaidie ili ufanye kazi vizuri na kuwa mwaminifu katika majukumu yangu. Kwa mimi naweza kusema changamoto ni za kawaida, ila kitu ambacho nimekutana nacho ni kwamba miradi usiposimamia kitu akiendi. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa kabisa la usimamizi wa miradi na fedha, na mara nyingi ukiwa mkuu wa wilaya upati taarifa za kuwepo kwa fedha na unazipata kwa shida wakati mwingine, na sehemu nyingine unaambiwa huko hauhusiki. Lakini tumepata nguvu. Kwa mkuu wa wilaya unaambiwa lazima ujue fedha yote na uisimamie. Mimi ndio nilichokifanya, na ndio maana baadhi ya fedha imezaa mara mbili. Ni usimamizi tu hiyo fedha. Sasa kwenye michakato ya manunuzi huwa kunaweza ukatumia mkandarasi au ukatumia tena mchakato mwingine unaitwa force account, njia ya manunuzi pia inayo iko kihalali kisheria. Sasa katika mambo ya mkandarasi kuna kulipia VAT 18%, kuna withholding tax 3 sijui mpaka 5%, kuna site foreman, msimamizi naye analipiwa, kuna bango linalipiwa, kuna kuweka fence unalipia. Kwa hiyo unajikuta zaidi ya 30% ya fedha tayari unailipa nje. Hiyo bado haijaenda kwenye fungu la mkandarasi pia leba yake. Sasa kama unaletewa fedha milioni 20, wewe hautumii mkandarasi, ina maana unapunguza zaidi ya 30% kabla hata ya kuanza kazi kwenye matumizi ya fedha. Hii ikiwa na maana kwamba kwenye milioni 20 ukizidisha 30% ni milioni 6, unabakia na 14. Na bado una mchanga site, una mawe yanapatikana kijijini, wananchi wanachimba msingi, akina mama wanaleta maji. Kwa nini? Ni watoto wetu tunafanya hizi kazi. Ile fedha nayo inapungua milioni 8, 9, ikizidi 10, 11, bahati mbaya darasa limekamilika. Naomba mimi nichukue fursa hii kwa wanageita wenzangu, mimi ni mwanageita sasa hivi, kwamba tuendelee kuiamini serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu kipenzi cha Watanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumekusudia kuleta mapinduzi ya utendaji wa kazi. Vikundi vyote ambavyo vinajiamini vinaweza vikaleta bidhaa ikaingia sokoni, vyote vianze kujiorodhesha, wakurugenzi watafuatilia hizi, tuweze kuhakikisha watu wetu wanatoka katika uchumi kidogo wa kuwa na mashaka, tuweze kwenda viwanda vidogo vidogo tukaweza tukavipa vipaumbele. Nataka tuhakikishe pia tunataka tuhakikishe kama Geita mjini tuweke masoko ya kutosha. Tunataka wafanya biashara wenyeji waweze kuona matunda katika upande wa biashara, kwenye upande wa kilimo, kwenye upande wa miundombinu ya elimu, na nataka pia haki isimame, haki iendelee kusimama. Lakini naamini nitazungumza kwa kina kikubwa, kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa yaendi vizuri nimeanza kuyafanyia kazi. Kuna watu ambao walikuwa wanacheza na fedha ya serikali, wamejaribu kuvuruga vuruga, lakini nimeifuatilia na ninawajua, ninawafahamu. Kwa hiyo mimi naomba tu wito, mtu yote ambaye ni mtumishi wa umma asicheze na miradi ya serikali na fedha pia za umma. Wananchi wanahitaji maendeleo. Kwa hiyo tutakuwa wakali, tutasimamia na wote watakaohusika, hatutakuwa na kidudumizi. Tunataka Geita ikimbie itoke pale ilipo. Tunataka heshima ya mkoa wetu iwepo. Tunataka mkoa wa Geita ufunguke, ufunguke. Tuna maeneo, tuna fursa nzuri, zifunguke. Sisi viongozi kazi yetu ni kuleta fursa, kuwaletea watu fursa tuzitumie iliweze kuleta mapinduzi ya utendaji. Lakini nawaahidi nitakuwa mtumishi wao na nitawatumikia kwa nguvu zote alizonipatia Mwenyezi Mungu.